La Walimu Wazalendo wilaya ya Ilala limetoa wito kwa jamii, taasisi pamoja na mashirika kuendelea kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na wale wanaolelewa katika vituo maalum ili kuunga mkono juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha jamii hiyo inapata fursa zote ikiwemo ya elimu. Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Walimu Wazalendo wilaya Ilala, Fatma Kasala, akizungumza wakati wakitoa misaada mbalimbali ikiwemo vyakula pamoja na vifaa vya elimu katika kituo cha kulelea watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu cha Ali bin Abi Talib, amesema jamii hiyo maalum inapaswa kukumbukwa kwa mahitaji yote muhimu.
Lengo yetu sisi ni kushuka chini kwenye jamii zetu, kusaidia jamii ambayo inatuzunguka. Lakini pia sababu nyingine iliyotufanya tuje huku ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Mara nyingi tunamuona akiwa anaenda kwenye vituo mbalimbali kushirikiana au kushiriki pamoja na watoto yatima.
Lakini katika kufika kwetu hapa tumeweza kubaini matatizo mbalimbali ikiwepo mojawapo watoto hawa uhitaji wa vyerehani. Tumebaini kuwa kuna watoto wasiopungua 14 ambao sasa hawa hawajajiendeleza kwa lolote, ipo ni kwamba sasa wanajifunza swala cha, lakini kutokana na tatizo hilo tumebaini kuwa kuna upungufu wa vitendea kazi hivi ikiwa ni pamoja na vifaa vitakavyotumika kwa ajili ya wao kujifunzia swala zima la ufundi wa cherehani.
Kwa upande wake, katibu wa kituo hicho Ishaka Hamidu Vunja ameshukuru misaada hiyo ya vyakula na vifaa vya elimu na kuziomba taasisi, mashirika pamoja na jamii kwa ujumla kusaidia kada hiyo ambayo inakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Kusaidia ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo sisi hatuna mengi ya kusema isipokuwa ni kuwakaribisha, karibuni sana na sana, lakini kubwa zaidi ni kuwashukuru kwa kile mlichokitoa, japokuwa wenyewe mnasema ni kidogo, lakini kwetu sisi ni kikubwa. Tunapitia changamoto nzito hasa za mahitaji kama haya ambayo mmeyaleta.
Mwenyezi Mungu inshallah atawafanyia wepesi katika mambo yenu. Na katika hiki kituo hiki, kama sisi kwa wasichana tuna matatizo mbalimbali, yani tuna ukosefu wa vitu fulani kama nguo za ndani za wasichana na vitu vya kujihifadhia wasichana na magodoro. Tunaombeni sana, tunaombeni sana, tunawashukuru sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kampuni.